Mdogo wangu, sasa hivi inabidi utulie. Si unaona kikao tulichokaa jana na kaka? Amekusii sana. Inabidi sasa hivi umsikilize, utulie mdogo wangu. Unakuwa unajua ukitulia kwanza unakuwa binti mzuri sana.
Sawa dada, nimekuelewa. Ila dada, mimi nawaza.
Wazo gani tena?
Mimi niko nawaza kwani kaka tusimtafutie wifi.
Yaani kiukweli bila kuficha, kwa sababu inafika wakati mimi mwenyewe nashinda kula vizuri kisa yeye. Umeona? Hapa anaondoka.
Bora aondoke mume wangu mmoja, yani nimemchoka mama yako. Kila siku vituko. Mama, basi ngoja nikakushukulie chai.
Acha. Nyinyi hamnipendi, mmenifukuza kijanja. Sitaki chai yako.
Binadamu, binadamu, binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza nitatoboa lini kwenye hili
Mzee wangu, naona tarehe za kodi yangu naona zimekaribia na nimechukua jukumu la kufuata mapema kabla sijafika, kwa sababu naona mazingira yangu ya mfuko au harakati zangu zimegonga miamba, maana nilivyotegemea na ilivyokuwa ni vitu viwili tofauti. So nimekufuata mzee wangu kuambia kwamba nitanaona nitavusha kama wiki moja au wiki moja na siku kama 5, maana kuna mambo yangu na natarajia yawe vizuri. Ikikamilika tu mzee wangu mimi nitakuwasilishia mapema pasipo na usumbufu. Kwa hiyo nimekufuata kukuomba kwamba naomba nivumilie kwa kipindi hicho ambacho sitakurejeshea hela kwa wakati.
Sawa, nimekusikia maneno yako. Utafutaji kuwa mgumu ni kawaida.
Ndio.
Mimi nitakuvumilia kama unavyosema mpaka utakapopata, lakini usifanye mambo ya kihuni. Mali umesema nimekuvumilia basi umalize miezi 6.
Hakuna mzee wangu.
Maana wengine kwamba nimekuvumilia basi anavichuna tena anafanya mambo yake.
Kweli kweli. Kweli.
Utafutaji si pia tumepitia huko kwenye utafutaji. Kwa hiyo kuwa mgumu utafutaji ni wajibu, kuna kupata na kukosa. Mimi nikuvumilia kijana wangu.
Shukuru sana mzee wangu.
Asante sana. Wewe nenda salama.
Basi nikuache maana kuna mambo.
Nakuombea kila la heri.
Haina shida mzee wangu.
Watafute upate.
Mbaki salama.
Bye.
Hapa mtandao unazingua kishenzi mwana. Yaani unajua jamaa, kwa muda wote mtandao unasumbua hapa. Au kwa sababu ya maji chini hapa. Lakini maji na mtandao unahusiana.
Vipi mwanangu?
Poa, kama kawa inakuwaje maisha? Sana. Kubwa.
Baridi.
Kama kawa.
Kama kawa wapi?
Mambo yapo. Sasa jana ukaniambia unakuja rafiki yangu, mimi nimekaa nimekusikilizia.
Da, mwanangu mambo mengi sana rafiki yangu.
Imekuwaje? Sema wewe bwana, wewe mwanangu, wewe kila siku unakuwa mtu wa mambo mengi, mambo mengi.
Ndio hivyo harakati.
Unajua kuna vitu vingine ndo unavifelisha mwenyewe kwa sababu huo mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi vipi babu, kila mtu ana mambo mengi.
Sasa mambo yamejiunga kaka.
Kwa hiyo mambo yaonekana kwa eh?
Mambo yamejiunga ndio maana unaona kimya.
Nielekeze.
Unajua nini?
Haya.
Nilikuwa nimetoka Maomo nimekufuata wewe hapo. Sema hapo njiani hapo si nimekutana na mwe mmoja hivi anaitwa Rauia kama unamjua.
Nani?
Kuna kidogo fulani wa kike yeye. Kuna familia fulani hapo mzee wao na wazee wake wote wawili wamefariki. Umeona wazee wao. So wamebaki kaka yao na wanawake wawili.
Kaka yule aliyekuwa anaishi Kenya.
Ndio huyo huyo sikarudi.
Karudi yule mshikaji kumbe.
Karudi rafiki yangu.
Do.
Sasa baada ya kurudi nimekutana na huyo dada yake sasa Rauia ambaye ndio yule chenga yule.
Umekutana na kile kidada chake. Kile cheupe kile. Huyo bwana achana naye bwana, ana issue. Sema nini sasa? Kuna issue mimi nataka nikupange. Kuna vitu vyangu haviendi sawa, ila najua mwanangu wewe kutokana na mishe zako za town hizi, kwa sababu wewe mwanangu mgaigai sana.
Mimi ndio kontawa.
Nadhani mambo yataenda sawa. Sasa umesikia? Mimi hapa nataka nihame.
Unataka kuhama?
Hebu nifanyie mchakato nipate chumba hata sehemu ambayo kidogo itakuwa na watoto wakali, si unajua mwenyewe napendaga unyamwezi.
Wewe naye ushaanza.
Afu wewe mwanangu, mbona mimi nikikwambiaga hivyo unanipingaga pingaga au hujui mwanangu mimi?
Umeanza. Sio nakupinga. Sasa mwanangu wewe kwani sehemu zingine huwezi kuishi mpaka sehemu zenye madimu wengi?
Sasa mimi si mnyamwezi babu.
Basi imeisha. Kwa sababu si ndugu yangu.
Sasa wewe ushanipinga bwana.
Wewe ndugu yangu mwanangu, wewe usikonde na utafutia sehemu ambayo kuna pisi kali zinatokea.
Sio kama huku sasa kwenye mabwawa mabwawa huku ujue, huku miarusho.
Huku shamba una kwenye mabwawa kwani samaki.
Sema hapa kuna kaupepo fulani hivi.
Upepo wapi bwana?
Anafagia. Yaani anipendeze kwa kufagia. Wewe mwache aje tu hapo. Nimwambie maneno yake hapo. Yeye hela utoi. Kila siku unapiga tarehe tu. Sasa ifanya katoka anafagia fagia. Mwache aje tu.
Mzee.
Na mzee njoo hapa bwana, kuna habari zako, njoo hapa njoo.
Sawa.
Nimekuona pale ukifagia fagia pale. Lakini sio sababu kubwa. Sababu kubwa hela yangu ya kodi ndio inanisaidia mimi katika kula. Wenzako wanapanga hapo, kila ikifika tarehe wananipa, lakini wewe ndio uko peke yako, ni kutoa hutoi kodi, kikwambia kesho kesho kutwa. Sasa leo ndio siku ya mwisho leo. Ujanja ujanja una mwisho wake. Kwa hiyo nakupa masaa 24, kesho saa kama hii unaondoka hapa. Uniachie chumba hicho. Umenielewa hapo?
Mzee wangu, sio kwamba nafanya makusudi kutokulipa hela yako. Napambana sana kadri ya uwezo wangu na huwa nafanya juhudi zote ili mradi nikuwasilishie hela yako mzee wangu, lakini najikuta mambo yanakuwa magumu tu. Na
Ah, wageni wa karibuni.
Asante.
Asante. Karibuni sana.
Safi, vipi kwema?
Kwema wazima.
Lazima sijui.
Basi ngoja niwaletee stuli.
Haina haja ya studio, yani sisi tuna haraka kidogo. Tulikuwa tuna shida na mdogo wako, mdogo Rauhia, sijui tumemkuta.
Aha, Lauhia. Lauhia akatoka tangu asubuhi, lakini kama kuna maagizo yake mnaweza kaniachia tu nitamfikishia.
Kuna siku nilikutana na Rauhia maeneo kubondeni huko. Kuna kitu aliniomba nimfanyie.
Aha, kumbe.
Ushagundua.
Basi sawa, inabidi niwaletee stuli hapo.
Allah, tunakusubiria. Ile issue ambayo alioniambia ndugu yako nimeileta. Umeona? Kwa hiyo hapa kilichobakia kati yako wewe na mwenzako muelewane sasa. Umeona? Kwa hiyo hapo mimi nimetoa mzigo. Kazi kwenu.
Sawa.
nikuahidi tu, japo nitakuwa kweli na kuchosha, lakini naomba nivumilie mzee wangu kama kijana wako. Na kuahidi yani, mzee wangu, hata siku mbili tu naahidi nitapata hela na nitakurejeshea hela yako mzee wangu.
Wenzako mbona wanafanya hivyo? Utafutaji wa wenzako na wewe ni huo huo. Sasa wenzako wanatafuta wananipa, wewe hunipi. Naona kuna kitu unategemea, sio bure.
Sio ukiniona natoka asubuhi huenda naenda kufanya kazi, hapana. Huwa nafuatilia mambo mengi sana, lakini najikuta na feli. Na ndo maana yani mguu wangu wa kutoka usikufanye ukaona kama mimi nina hela ama natumia hela. Amna mzee wangu. Mambo kwangu ni magumu, jua linanakia utosini mzee wangu. Bado.
Sasa omba varanda, nikupe varandani uweke ubavu tu asubuhi asubuhi unaondoka. Kama huwezi kupanga wewe upanga hutaliweza pango. Wewe niombe tu bwana, nipe kavaranda sehemu nikae hapa varandani. Nalala asubuhi asubuhi usiku unakimbia unaondoka. Lakini kwa pango wewe huliwezi. Pango lishakushinda. Kesho ikifika muda kama huu wewe hupo hapo. Pango lishakushinda sasa tufanyeje?
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa, lakini nitajitahidi, bado nitaendelea kujitahidi na nitaendelea kukuomba kama mzee wangu. Niendelee kunivumilia.
Sasa uvumilivu una mwisho. Sasa huu mwezi wa ngapi navumilia? Mwezi wa ngapi navumilia? Wewe unakuwa kama sasa umepata kibonde sasa. Masaa 24 kesho ikifika saa kama hii wewe hupo. Ama sivyo basi uombe kwa sehemu ya ukumbi hapo uweke ubavu tu na kilago chako basi asubuhi kitanda peleka kwa ndugu zako.
Sawa mzee wangu.
Kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo, atena nawaza ntatoboa.
Jisikie upo nyumbani.
Nashukuru shoga yangu, nishafika.
Natumaini unajua kila kitu.
Ndiyo najua.
Utaizana na kakaangu lakini maana kakaangu bandidu.
Kwa hilo shoga yangu usijali. Tunawezana.
Mnaizana?
He, mimi kwa unanionaje nisimweze?
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Na.
Unakaa wapi?
Natokea huko Kigogo.
Kigogo. Basi sana tumaini hautatuangusha.
Kwa hilo shoga yangu, sitokuangusha. Ondoa hofu. Kwanza unanionaje? Je, nisimame unione vizuri. Unaonaje chumbo hichi? Chuma hiyo unaionaje? Hapo kakako anapindwa ni? Eh? Unanionaje? Hebu nitazame juu hadi chini. Kwa hilo shoga yangu, hata usijali. Usiwe na hofu kabisa.
Maneno hayo
Usijali, sitokuangusha. Kuwa na imani.
Umekiona chuma hivyo?
sio poa.
Balaa.
Yaani sio poa.
Ah, kaka kwa ajili vile mwenyewe hapo.
Yaani huyo wa moto. Mimi nasubiria.
Ah. Mimi sina jipi hapa.
Haya mapenzi paka moyo na waka moto. Oh, binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu kuona kwake ni ndoto. I no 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 no, ni changamoto.
Kaka, habari?
Bahari nzuri.
Kwema hapa.
Kwema kabisa.
Ah, nilikuwa napita pita bana hapa nikaona duka nikasema ah, ngoja niongee na ndugu yangu jambo hata moja kidogo hivi. Ah, mimi bana nilikuwa na shida na kazi.
Kazi hamna.
Blaza hamna, usione mwili mdogo hamna, mimi kilo 50 za sembe, sukari mimi nabeba ndugu yangu.
Nishakwambia kazi hamna.
Yaani mimi hata kutoa stoto, yaani mimi hata nikipata 2000 ya kula ndugu yangu mimi nitashukuru.
Hebu kuwa muelewa, nishakwambia kazi hamna.
Yoyote tu ndugu yangu, yaani mimi hata kukuhamishia vindo vya mafuta mimi
Hamna kazi.
yaani sawa ndugu yangu, asante lakini.
Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu kuona kwake ni ndoto. I no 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 no, ni changamoto. Haya mapenzi paka moyo na waka moto. Oh, binadamu, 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 binadamu,